Uko poa lakini? Eh?
Sina maneno mimi.
Eh. Tamalizia.
Haya sasa ni ku
Ish. Kitoweo.
sasa.
Kienyeji tu yani, eh? Hmm? Ankore.
Yes.
Swali, eh?
Uliza.
Wewe anko venye unasikianga hapa napiga kelele na shida nimesema positivity. Eh? Positivity ni nini kwako? Unaielewaje?
Kila kitu yote yenye unaongea unafanya yote ni lazima uwe na aim.
Mm. Aha.
Aim, that is the positivity.
Aha.
Yes.
Si ati unafanya.
Unafanya tu kwa sababu positivity comes it, that passion, that passion.
Aha. Mhm. Mm. Na nini inafanyanga watu wakuwe negative basi? Kama positivity ndo kitu poa ya kufanya, mbona watu kuwa negative kwa hii dunia?
Unajua understanding ya watu iko tofauti.
Mm.
Mimi vile nita understand kitu ukiniambia na ukiambia mwingine ataichukulia kivingine, lakini mimi nitaichukulia kivingine.
Mm.
So understanding ya mtu ndio inafanya tukose kuwa na hiyo goal.
Mm. Eh. Na sasa kama hizi stories tunasikia wasee wanachapana, wanauana nini. Eh, watu tunaweza prevent aje hiyo story?
No, mimi naona the only good thing people, if people have problems, they have to sit and sort their problems amicably.
Mm. Mm.
Tusikuwe na ati mwingine ameendea mwingine offside ama sijui ni nini, because kila kitu kuongea ndio kujenga, kuongea ndio kujenga.
Mm. Mm. Mhm. Kuongea ni kujenga.
Yeah.
So wasee waongeangi ama?
Watu unajua tukikosana na wewe saa hii, nichukue hiyo grudge nitoke nayo niende, nikirudi na panga, si nitakumaliza?
Eh. Kweli. Kweli.
Hiyo ni kuongea tu watu waelewane, watu waache hizi mahasira za haraka haraka hizi.
Na wewe sasa wewe kama wewe kivyako. Unasikia wasee wana commit suicide, wasee wanafanya nini juu hakuna job mazi. Unajua Kenya hakuna job.
Enyewe maneno ya job
Hakuna sasa wasee watakuwaje positive na vitu zimekaa ngumu mazi?
hapo ni ngumu, ni lazima tu okay, tunasema government to create employment opportunity, lakini still how many millions is the government going to create?
Mm.
Kungekuwa na uwezo vile, kungekuwa maybe government iseme itafute mbinu ya kupatia watu support wakuwe na self employment maybe to vitu kama tu business hivi.
Mhm. Mhm.
At least I think hiyo ingecomb up these issues za zingine za
Ah, hizi mas.
mastori mingi. You know, when you are idle, your mind goes very far, but when you have something to do that keeps you busy, at least utakuwa na utulivu.
Mm. Mhm. Mm.
You will be having something to plan for it all the time.
Itakuwa na Mm. Aya, alafu ya mwisho sasa ni unajua hawa young generation, unajua wewe umeishi, umeona hii maisha man. Hii young generation si ndio tunataka pesa, tunataka kushine, tunataka kuwa na magari, tunataka kuishi kwa nyumba poa, tunataka kutravel.
Hii pesa,
Eh, sasa unataka tukae tu ati tungoje uzee ndo tuishi ba.
kuna pesa, unajua pesa sio kila kitu.
Mm.
Peace is paramount. Money is not everything. If I give you a full tank, a full container of money and you don't have peace, itakusaidia na nini?
Sisi nita travel mazee, buy magari nini.
Ni sawa uta travel, but at the end of the day you will just land into the ditch. At the end of the day you will land into the ditch. Lazima kutatokea jambo ambalo halitasaidia hata jamii yako ama wewe mwenyewe.
Mm. So nitafute peace.
Peace is paramount.
Ila naweza kuwa peace na nimesota anko mazee. Sasa hii peace inanipeleka wapi sasa?
Yes, and yenyewe ni jambo moja la kusikitisha sana, lakini
Mm.
if you believe in God, tuombe tu Mungu na Mungu husikia maombi, na labda tunaharakishanga God's time, lakini God's time they always say it is there and it's the best.
Mm. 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 The best. Mm. So ni kuwa patient.
Patient pace, patient pace.
Mm. So peace is what we all need to chapter.
Peace is paramount.
Mm.
Ni vile tu naambianga mtu, respect is key to success. Without respect, whether you are what you are just useless. With your money, with your everything, you're useless.
Yeah.
That's according to me.
Okay, well, hiyo ni message moja important sana na huko sio utasikia na ku keep positive. Hii maisha sikuiharakisha.
Just maisha, we ulizaliwa, anything that you see in this world, ulizaliwa ukipata kama iko. Eh? It's only that ni vitu tu vina change tu kidogo, kama magari, mamodel kidogo, manyumba. Watu walikuwanga na nyumba za nyasi na za nini mta nimeona. Lakini siku hizi wasee wanajenga magorofa. But still they leave them. Maybe unapata wengine wanajenga alafu wanauana. Ama watu wanaenda wanachukua loan pamoja, wanakuja wanarushana. Lazima kutatokea kifo. Ni kama waizi huenda kuiba, waizi hao maendeleo wanaendanga kuiba. Kama umejua sisi tunaenda kuiba na Jaffa. Ni in case kikiumana, Jaffa kibaki atatake care of my family. Ama mimi kibaki nitatake care of your family.
Uta take care of his family.
Lakini nakuja tunarushana.
Narushana.
Sasa hiyo inasaidia nini?
Hapo umetoa point eh.
So vitu it is just mi naamini tu respect, transparency, it leads to what we say the positivity. Kila kitu.
Respect, transparency leads to positive.
It leads to positivity.
Na tutafute peace.
Peace is paramount. That one I'll not forget to say, peace is paramount. Kunyeshe mvua, kuwake jua, peace is paramount.
Thanks sana, uncle.
Shutterstock Music.